Movie inaanza, kuna huyu dada anaitwa Nonye kaingia hapa nyumbani kwa dada yake akiwa analia kishenzi yani. Dada yake akamuuliza tatizo nini? Dada yake huyo anaitwa Cheta. Nonye akamwambia ni kuhusu Emeka, akamuuliza Emeka akafanya nini kwani? Akamwambia Emeka amepata ajali kabla ya kufika nyumbani na amefariki huko huko. Cheta baada ya kusikia zile habari ya kwamba mpenzi wake amefariki, huwezi amini aliishiwa nguvu pale pale naye akazima mzee. Siku chache baadaye alikuja kuzinduka, lakini baada ya kuzinduka kwake alizinduka akiwa na akili timamu. Yani kwa kifupi ni kwamba alichizika. Ndugu yake huyu Nonye ndo akawa anachukua uangalifu juu ya dada yake, akampiga loko miguuni ili kusudi asije akaondoka nyumbani hapo, awe anachukua uangalifu juu yake, na pia akawa anamsaidia kumlea mtoto wake mdogo. Cheta alikuwa na mtoto mdogo ambaye alimpata na huyo boyfriend wake ambaye anaitwa Emeka. Emeka ambaye ndo akafariki kwenye ajali. Sasa huyu Cheta mbali ya kuwa chizi kama hivi, pia alizaliwa na zawadi. Zawadi yake kubwa aliyozaliwa nayo ni zawadi ya kuwaponya watu wakiwagusa tu. Yani akikugusa basi hapo hapo unapona ugonjwa ambao ulikuwa unaumwa. Ndugu yake mara kadhaa alipokuwa anaumwa na tumbo alikuwa anamgusa tu, na baada ya hapo anapona hapo hapo. Akawa anajaribu kumwekea mkono wake kichwani basi angalau kama anaweza akajiponya. Lakini ndio hivyo, misemo ya wahenga inafanya kazi hapa. Mganga siku zote hajigangi. Miaka ilisonga na hatimaye ni miaka kadhaa mbele sasa hivi bado Cheta ni kichaa vile vile. Ndugu yake huyu Nonye ndo bado alikuwa anachukua uangalifu juu yake. Alimpenda sana dada yake ise. Leo baada ya kuongea na dada yake pale, alisimama na kuondoka. Baada ya kuondoka, kama bahati mbaya akawa amedondosha ufunguo. Baada ya kuondoka pale, Cheta akaulokota ule ufunguo na akafungua nyororo ambazo alikuwa akafungwa nazo miguuni mwake. Baada ya kuzifungua vizuri, akasimama na kuondoka kwenda mtaani huko. Leo kwa mara ya kwanza akatoroka nyumbani. Baada ya kutoroka nyumbani kule, aliingia mtaani huko na kama ilivyokuwa kawaida akatafuta chocho moja hivi, hiyo ndo akawa ameifanya kama maskani yake. Kwa kuwa hii ndo maskani ambayo kaichagua, ndugu yake Nonye pamoja na mwanae ndo akawa anamletea chakula. Huyu ni binti yake na Cheta, ndo akawa anamletea chakula katika maskani yake mpya hii. Aligoma kabisa kurudi nyumbani. Walipojaribu kumlazimisha, bado Cheta hakukubali kurudi nao nyumbani. Hii maskani aliyoichagua ndo aliamua kuifanya kama makazi yake ya kudumu. Basi hata baada ya kuwa anamletea chakula pale kila siku, bado Cheta aligoma kula chakula. Alivyokuwa akigoma kama hivyo, wenyewe wanageuka wanaanza kumwimbia nyimbo nzuri na nini pale. Binti yake kuna nyimbo maalum aliitunga kwa ajili mama yake. Kila akigoma kula basi alimwimbia kwa ajili yake, na kila alivyoimba hivyo mama yake alikula chakula. Maisha ya binti yake na Cheta ambaye anaitwa Uloma hayakuwa mazuri kabisa, kwani mara kadhaa marafiki zake walikuwa wanamng'onga na nini ya kwamba mama yake ni kichaa. Lakini Uloma pia kuwa mpole, mara nyingi alimdefend mama yake na akiwaambia waliokuwa wanamuita mama yake chizi ya kwamba wao ndo machizi, tena kizazi chao wote kizima ndo machizi, lakini mama yake sio chizi kabisa. Hii hali ya kuwa chizi ilimpata Cheta mara baada ya kusikia boyfriend wake amekufa. Walikuwa wanapendana kinoma yani, ndio maana akashindwa kuhenda ila kwenye akili yake na uchizi ukampata mazima. Oya, aimpozi kwanza kidogo. Hii inaitwa The Mad Healer, bonge moja la movie mtu wangu. Kabla ya kuendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Kama nilivyokuambia before, Cheta alizaliwa na zawadi, zawadi ya kuwaponya watu. Leo kuna hawa ndugu wawili walikuwa wamekaa wanamjadili ndugu yao mmoja ambaye ni mgonjwa kinoma, yani wameshampeleka hospitali zaidi ya moja, na kila wakimpeleka huko madaktari wanawaambia wameshindwa kabisa kumtibia ugonjwa wake. Wamejaribu kutumia hela zao nyingi, lakini bado hali ya ndugu yao inazidi kuwa mbaya zaidi. Huyu ndugu mmoja akamshauri kaka yake kwamba kuna dada anamjua waga na uwezo wa kuponya watu, lakini ni kichaa. Akamuuliza, ni unataka nimpeleke dada yangu kwa chizi? Siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Akaambia ni chizi, lakini hakuzaliwa chizi tena, hapo mwanzo alikuwa nesi. Uchizi umempata ukubwani hivi hivi, na ana uhakika anaweza akamponya kwa sababu kashaponya mtu zaidi ya mmoja. Hata kipindi akiwa nesi, wagonjwa ambao walikuwa wameshindikana alikuwa anawaponya peke yake. Jamaa aligoma kabisa kusikia hilo, lakini baada ya muda ikabidi tu akubali, maana ameshatumia njia nyingi sana kumtibia dada yake. Ikabidi waende kujaribu kwa huyo kichaa ambaye ikasikia sasa. Kweli baada ya kufika pale, Cheta alikuwa maskani yake vile vile, anazunguka huku na kule, lakini baada ya kumuona yule mgonjwa, mara nyingi huwaga ambiwi. Akishamuona mgonjwa anajua kabisa huyu ni mgonjwa anahitaji kuponywa. Kwa hiyo akaenda akamgusa yule msichana na uwezi amini pale pale akazima mzee. Wakachanganyikiwa sije kawa ndo kamuua tayari. Lakini baada ya muda yule dada akaamka. Tena kuamka kwake ni mzima wa afya kabisa. Wakawa wanamwambia mjaribu kukohoa, akawa akohoi tena damu kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi akawa ni mzima na akasema anajisikia kabisa vizuri. Wakaanza kumshukuru Cheta na nini pale. Maskini Cheta akili zake zipo timamu, naye akawa anaigiliza the way wanavyofanya. Baada ya pale wakaondoka. Sasa leo Cheta akiwa amezunguka huku, kuna dada mmoja mwingine alikutana naye, naye ni chizi vile vile. Sasa kama ilivyokuwa kawaida ya machizi, mmoja ambaye ni dhaifu huwaga anamkimbia yule mwenye nguvu. Yule chizi akaanza kumkimbia Cheta. Cheta akamwahi na akamdaka, akamshika kichwa chake. Nimesha kwambia kisha kuona ni mgonjwa, hahitaji kuambiwa kwamba wewe ni mgonjwa. Tayari anatambua ni mgonjwa na unahitaji msaada. Kwa hiyo baada ya kumgusa kichwa chake, yule dada alipona uchizi pale pale. Na uwezi amini akaanza kujishangaa yupo mtaa gani huu. Akaenda akaulizia kwa watu yupo mtaa gani, uwezi amini alikuwa mtaa mbali kabisa na nyumbani kwao. Kwa hiyo akaondoka pale akiwa ni mzima wa afya kabisa. Watu wenyewe walikuwa wanamshangaa Cheta anaponya watu, lakini peke yake hawezi kujiponya. Na ndo Pale inakuja kuwakumbusha misemo ya wahenga, mganga siku zote hajigangi. Yule brother aliyesaidiwa dada yake na kuponywa kabisa aliamua kutafuta mpaka nyumbani kwa kina Cheta. Baada ya kufika nyumbani kwa kina Cheta, Nonye alimpokea vizuri na akamkaribisha mpaka city pale. Wakawa wanamuuliza yule dada chizi kule ni ndugu yenu? Uloma akasema mamangu sio kichaa, msije kabisa mkamuita chizi. Hakuwa anapenda the way watu wanavyomuita mama yake chizi. Ana uhakika kabisa mamake ana akili. Jamaa amekuja hapa kutoa shukrani zake tu, na pia ndo hapo akajua Uloma ni mtoto wa Cheta. Akaahidi kumsomesha Uloma kutoka level ya msingi mpaka level ya sekondari. Nonye hakuwa anashangaa watu kuja nyumbani kwao kutoa shukrani kwa sababu anajua dada yake huaga na uwezo wa kuponya watu. Kwa hiyo wengi ambao wanaponywa huaga wanakuja kutoa shukrani zao nyumbani hapa. Ndio maana kushangaa sana kumuona huyu brother kaja kutoa shukrani hapa nyumbani, na pia kasponsor masomo ya Uloma kutoka ngazi ya msingi mpaka ngazi ya sekondari. Kwa upande wa pili huku kuna huyu pasta, kanisa lake kwa sasa hivi limekosa watu kabisa, na sababu ya kanisa lake kukosa watu ni kwamba huyu alikuwa ni mtumishi feki, alikuwa anatengeneza miujiza feki. Sasa hivi watu wamekuwa wakijionea miujiza halisi kutoka kwa Cheta, watu wameacha kabisa kwenda kanisani kwake, maana wengi walienda wakiamini wataponywa pasipo kugundua huyu pasta ni mtumishi feki. Ndio maana mara nyingi walikuwa waponyi magonjwa yao. Kwa kuwa wamekuwa wakikosa kile wanachokitaka kwa mtumishi, wakaamua kumuama kabisa na wakaamua kuliacha kanisa lake wazi. Kwa hiyo hata miujiza ambayo alikuwa anaitengeneza feki sasa hivi ikawa haimlipi kabisa, kwani watu baada ya kuponywa na Cheta huku wakawa hawalikumbuki kabisa kanisa lake, wakawa wanakwenda kwenye madhehebu ambayo siku zote wameyazoea, wakawa hawaendi tena kwa mtumishi ambaye alikuwa anawalisha miujiza feki kila siku. Cheta akiwa kajituliza maskani kwake huku, kuna vijana wawili vibaka wakawa wamemfuata pale, na lengo lao halikuwa zuri kabisa, lakini kabla ya kumgusa, huwezi amini ilitokea nguvu kama shoti vile, na ikawapiga wale vijana pale pale wakakimbia. Hizi zote zilikuwa ni ndoto za Uloma, akihisi mama yake yupo kwenye hatari. Usiku mzito kama huo akamwamsha anti yake na akamwambia anahisi mama yake yupo kwenye hatari. Anti akamwambia hapana, mama yake yupo salama. Dogo akamsikilizia anti akalala pale, mwisho akasimama kwa ajili ya kumfuata mama yake. Huwezi amini usiku ule akaondoka nyumbani na akaenda kulala kwa mama yake. Mapenzi ya mtoto na mama katu huwezi kuyapinga. Katoroka nyumbani usiku wa manane kama huo kwa ajili ya kwenda kulala na mama yake. Ni kwa jinsi gani anavyompenda mama yake aisee. Leo Cheta alikuwa barabarani na kuna gari ilikuwa inakuja pale, akaanza kuikatikia mzee. Lengo lake ni gari isimame. Baada ya gari kusimama pale, dereva wa gari akashuka mbani Kelechi. Akawa anamuuliza una shida gani? Sogea barabarani. Akatishia kumgonga pale, lakini bado Cheta kuondoka. Huyu jamaa naye hakuweza kumgonga, kwa hiyo akasimama kwa ajili ya kumtimua. Ile baada ya kuhakikisha gari imesimama, akawahi upande wa pili akafungua mlango. Kuna mama alikuwa yupo ndani ya gari kule na alikuwa ni mgonjwa kinoma yani. Baada ya kufika pale akamgusa na yule mama, huwezi amini, pale pale akapona. Jamaa akabaki kumwangalia mama yake pale, isije ikawa huyu chizi kamdhuru mama yake, lakini huwezi amini mama yake alikuwa ni mzima kabisa. Akamuuliza mama huyu ni mzima? Akamwambia ndio amepona na anajisikia vizuri kabisa. Wakawa wanajiuliza msichana chizi ni nani? Huwezi amini walifuatilia mpaka wakafika maskani kwake hapa na wakamkuta maskani kwake ni chizi vile vile. Jamaa alihitaji kutoa shukrani zake kwa huyu mwanamke chizi, lakini hata baada ya kufika pale alikuwa anawatishia kuwapiga na nini, na pia baada ya kumwona yule mama akiwa anachechemea tena akamfuata akamshika mguu wake. Huwezi amini ule mguu ambao alikuwa anachechemea bi mkubwa pale pale ukapona mzee. Unajua kuamini, hii ilikuwa ni kama miujiza kwake. Na Kelechi kijana wake akamwambia mama mrukaruka. Huwezi amini mama pale pale akaruka. Maumivu yaliyokuwa yanamsumbua miguuni mwake yakawa hayapo tena. Yani kwa kifupi ni kwamba amepona moja kwa moja. Hivyo nafikiri mambo kama haya yakiwa yanatokea yale makanisa ambayo siku zote waga yanaabudu miujiza, hivi unahisi yatakuwa yanaendelea kupata waumini kweli, au ndo waumini watakuwa wanakwenda kwenye madhehebu ambayo kila siku ndo wanatakiwa kuwepo huko? Sasa huwezi amini huyu Kelechi kutoka siku ya kwanza alipomuona Cheta pale pale moyo wake ulimpenda mzee. Sasa sijajua kapenda maono ya Cheta vipi, maana mara ya kwanza unaonana Cheta alikuwa anakatika barabarani, lakini leo ndo jamaa akawa amekuja akawa anajaribu kumpa chakula na nini pale. Cheta hakupokea kabisa chakula chake, hakuwa anapokea chakula kwa mtu wa barabarani hivi hivi tu. Baada ya kuwa amembembeleza kwa muda sana, akaja Nonye pamoja na mtoto wake Cheta, na ndipo hapo jamaa akajua Cheta na mtoto ambaye anaitwa Uloma, na akajua pia naye ndugu ambaye anaitwa Nonye. Pia akawa amesikiliza ule wimbo vizuri. Baada ya Cheta kugoma chakula, binti yake alianza kumwimbia nyimbo. Huyu jamaa aliikariri nyimbo vizuri kabisa na akaahidi kuitumia siku moja. Mama yake na Kelechi alipokwenda hospitali alienda tena kupima magonjwa yake. Huwezi amini mama alikuwa anasumbuliwa na magonjwa mengi sana, magonjwa ya viungo, magonjwa ya kisukari na magonjwa ya tumbo pia. Magonjwa yote yalivyokwenda kupimwa yameonekana hayapo tena. Ndio hapo akawa anamwambia kijana wake amini eti kwamba kichaa tayari kamsaidia kupona magonjwa yake. Jamaa akawa anaendelea kumwambia yule mwanamke sio kichaa, lakini ndivyo alivyo, yule ni chizi. Kelechi hakupenda kabisa Cheta aitwe mwanamke chizi. Hili ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana moyo wake. Siku inayofuatia Kelechi leo alikuja nyumbani kwa kina Chita kwa ajili ya kuzungumza nao na nini pale. Baada ya kumaliza maongezi, Nonye alienda kumletea maji, lakini jamaa akamwambia yupo salama, alichokuwa anahitaji ni kujua usalama wa Cheta tu, kama unaweza kumfanyia namna yoyote ile kuja nyumbani. Lakini jamaa aligoma kabisa ofa ya Nonye, na baada ya hapo akaondoka. Nonye akawa anajiongelesha mwenyewe pale, anasema unajihisi wewe ni mkombozi, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Nonye ukimwangalia vizuri ni dhahiri pia kashaanza kumpenda Kelechi, lakini Kelechi mwenyewe anampenda Tayari kashampenda dada yake. Kelechi leo kamefika maskani kwa Cheta tena, na leo kamletea tena chakula kama ilivyokuwa kawaida yake. Cheta kama kawaida yake akakataa, siku zote huaga pokea chakula kwa mtu wa barabarani, lakini huyu jamaa kashamuona zaidi ya mara moja anamletea chakula, na pia akiangalia nia yake ni dhahiri anajua anampenda. Jamaa baada ya kuona Cheta amegoma chakula, akaanza kuimba ule wimbo ambao binti yake alikuwa anamwimbia mama yake. Si unakumbuka aliukariri vizuri? Leo akaanza kumwimbia Cheta, na uwezi amini Cheta akapokea chakula chake pale pale akaanza kula. Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea hapo kabla, Cheta kupokea chakula kwa mtu wa barabarani hivi hivi. Hii inamaanisha kuna bondi kubwa sana kati ya hawa wawili. Sasa mamake na Kelechi baada ya kuona kijana wake anampenda mwanamke chizi, ni jambo ambalo alikuwa alikubali kabisa. Kwa hiyo leo akawa amekuja hapa nyumbani kwa kina Cheta na akamkuta dada yake na Cheta ambaye ni Nonye. Akasema anawaomba jamani, anawaomba sana, hataki kijana wake akamuoa mwanamke chizi. Yule dada yake ni kichaa. Nonye akamweka chini kwa ajili ya kuongea naye na pia akamtuma Uloma dukani. Uloma akachukua hela kwa ajili ya kwenda dukani ili huyo apate muda wa kuongea na huyu mama. Nonye akamwambia kwamba Kelechi sio kwamba anampenda dada yake, bali Kelechi anampenda yeye. Mama akamwambia hapana, sivyo inavyoonekana. Inaonekana dhahiri kabisa anampenda yule mwanamke. Naye akamjibu ndio, anavyofanya kumhudumia dada yake ni ili aje kumpata yeye, na anamhakikishia kabisa atamtunza vizuri kijana wake kama wakija kuoana. Anachohitaji ni baraka zake tu. Mama akaona freshi, kama wewe ndio ambaye nakupenda basi anatii baraka zake katika hilo. Kelechi akawa komi kabisa kwenda kwa Cheta, tayari moyo wake umemfia maskini. Kwa hiyo akawa anamletea chakula mara kwa mara, anamletea juisi na nini, na pia ule mama alimkuta akiwa anamletea mamake chakula hapa, na yeye huwezi amini alimpitisha kabisa Kelechi, hakumchukia kabisa. Kwa hiyo akawa anafanya kumwimbia nyimbo kwa pamoja na nini pale. Sasa wakati wakiwa anaimba pale, akaja Nonye na akauliza leo amepokea chakula kwa mpita njia, akaambia sio mpita njia, tayari wametengeneza bondi kubwa sana. Nonye mwenyewe kitu ilimshangaza kidogo. Kelechi ambaye yeye anampenda leo tayari kashaanza kuteka moyo wa Cheta. Cheta ambaye kwa sasa hivi akili zake zimeruka. Nonye akachukua zile biskuti na akasema usimletee tena chakula. Uloma akasema lakini hana madhara, anaonekana kumpenda mama yake. Sasa ndio ikawa anazidi kumuumiza zaidi Nonye. Leo Nonye akiwa nyumbani kwake akawa amemwalika Kelechi. Kelechi kwa kuwa anajua ni ndugu yake na Cheta, aliamua kufika bila ya kukosa. Lakini baada ya kufika pale Nonye akawa anamforce waingie kitandani na nini pale, jamaa akamkatia kabisa na tena akamweka wazi kwamba yeye anampenda ni Cheta na sio yeye kabisa. Hawawezi kuwa kwenye mahusiano ya aina yoyote ile ya kimapenzi. Nonye kitu ya kukataliwa ilimuumiza sana moyo wake. Sasa kwa kuwa Kelechi kamkataa Nonye kisa ya Cheta, akaamua kupanga mpango mkakati, tena mpango wa mauaji kabisa. Akamtafuta kwanza yule pasta feki ambaye mara nyingi sana huwaga anataka kumwangamiza Cheta. Akamtafuta, akapanga mipango yao vizuri. Nonye akawatafuta watu kwa ajili ya kwenda kumchukua dada yake na kumhamisha mbali kabisa na huu mtaa, ikiwezekana wampeleke nje ya mji huko. Kweli mzee, wale jamaa wa kudisappoint wakaenda wakamchukua Cheta na wakamhamisha pale mjini, kumpeleka mbali kabisa na haya maeneo. Hata baada ya kufika kule, Nonye pamoja na yule pasta feki wakawa wamemfikia dada yake na akamwambia, kwa kuwa ulitaka kuchukua kile ambacho mimi nakipenda, basi na mimi nimekutoa mbali kabisa na sisi. Bado Cheta akawa anacheka cheka pale, si unajua akili zake zipo sawa. Nonye akamwambia leo nitakuzima mara moja na milele. Akachukua gongo moja kubwa na akampiga nalo Cheta pale pale, akazima maskini. Hata baada ya kuzima bado akamnyonga kuhakikisha anamuua kabisa dada yake. Yote hii ni kisa wivu wa mapenzi. Na wakati anafanya yote hayo, Pastor Feki alikuwa pembeni kushuhudia kila kitu. Anajua baada ya hapa basi waumini wake wataanza tena kurudi kanisani kwake kwa kuwa ataendeleza miujiza feki. Waliobaki kuhaa kumtafuta Cheta alikuwa ni Uloma pamoja na Kelechi. Kelechi hakukubali kabisa kutulia. Walikuta gitaa lake pale, lakini Cheta mwenyewe hakuwepo, na Cheta kila anapokwenda huwaga anabeba gitaa lake. Kwa hiyo hii ikawapa ishara kwamba hakuna jambo zuri ambalo limempata Cheta, ni lazima kuna jambo baya ambalo limempata. Katika wakati huu ambao Cheta amepotea, Kelechi alijua labda ndugu yake na Nonye atakuwa na wasiwasi na dada yake, lakini ndo kwanza Nonye alikuwa anamwambia kwa kuwa sasa hivi Cheta hayupo, ye yupo kwa ajili yake na atakubali kuolewa naye, ataanza kumtunza vizuri. Jamaa ndipo hapo akagundua, kwa hiyo kumbe una mipango mibaya na ndugu yako. Akaondoka na akasema atakwenda kumtafuta Cheta, akimkosa atakwenda kuita pia afisa wa polisi kwa ajili ya kumsaidia kumtafuta Cheta. Uloma pia alikuwa na haha kila kona, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kumtafuta mama yake. Alimtafuta sana mama yake bila mafanikio yoyote yale. Huu wakati hata Nonye kujichosha kuja kumtafuta huyu mtoto, yaani ni kwamba ushetani ulimvaa 100% kamwangamiza dada yake na pia hataki kumuonea hata huruma mtoto dada yake. Kwa bahati mbaya kama kwa bahati nzuri hivi Cheta hakufariki, ndio huyu yupo kwenye mji mwingine tofauti kabisa na ule ambao kauzoea, yupo anaendelea kutangatanga huko akiwa na uchizi wake vile vile. Lakini leo wakati anatembea kuna kitu kidogo alijihisi tofauti na akapiga kelele Uloma. Baada ya kupiga hiyo kelele moja akazima pale pale. Upande wa pili Uloma tunamuona ameanguka huko chini na jamaa naye akawa na gari yake pale. Baada ya kuona alilala chini pale ni Uloma, akaenda akamnyanyua kumuingiza ndani ya gari kumwaisha hospitali kujua nini tatizo. Cheta upande wa pili huko naye kazinduka tena, leo kazinduka akiwa na akili zake zote timamu, akili zake leo zimemrejelea maskini. Baada ya kusimama pale, kuna mama mmoja alikuwa jirani pale, akaanza kumuuliza nipo mtaa gani? Huyu mama mwenyewe akashangaa, uchizi ananiuliza ipo mtaa gani? Akamuelekeza ipo mtaa gani pale. Baada ya Akasimama kwa ajili ya kutafuta mtaa wake ili aende akaangalie nini ambacho kimempata binti yake. Long short story ni kwamba Uloma alifariki maskini baada ya kumtafuta sana mama yake. Kwa siku zile zote alikuwa anamtafuta mama yake bila kula kitu chochote kile. Hii inaniruhusu kusema kwamba Uloma alifariki kwa njaa. Ndo jamaa akawa yupo hapa pamoja na mama yake pamoja na Nonye, wakawa wanamfariji sana Nonye pale. Nonye alikuwa analia sana maskini. Sasa wakati wakiwa kwenye majonzi pale pale akaingia Cheta, na baada ya kuingia pale swali la kwanza kwanza lilikuwa mtoto wangu yupo wapi? Nonye akamwambia amefariki, mwanae amefariki. Baada ya kuzisikia zile habari maskini huwezi amini, pale pale akazima tena. Mwezi mmoja baadaye Cheta alizinduka, na kwa sasa hivi siku hizi ni mzima wa afya kabisa, na kama kuna kazi zake zingine ambazo waga anafanya basi itakuwa anazifanya vizuri kabisa. Ndani ya mwezi wote huo mmoja, jamaa alikuwa anafanya kazi ya kuingia na kutoka nyumbani kwa kina Cheta kumuomba je atakubali kuolewa naye, maana mchizi alikuwa anampenda tangu kipindi kile akiwa chizi. Ndio maana akawa yupo hapa anaomba nafasi ya kumuoa, amuonyeshe walau mapenzi yake. Wakati akiwa anamuomba hivyo, Nonye alikuwa kwa dirishani anachungulia kila kitu, na bado wivu mkubwa ulikuwa umemjaa sana kwenye moyo wake pale. Cheta alimkataa Kelechi na akamwambia kwamba katika huo wakati ambao kampoteza binti yake anahitaji muda wa kurecover kidogo, hajui ni maamuzi gani atayachukua sasa hivi ili ajihisi amechukua maamuzi sahihi, lakini kwa sasa hivi hataki kabisa kuchukua maamuzi mengine yoyote yale wala kuingia sehemu nyingine ya mapenzi. Hapo naweza nikasema kwamba nafsi mbili zimebadilishana. Baada ya Uloma kufariki, ndipo hapo Cheta alizima na kuzinduka akiwa ni mzima wa akili. Leo siku Cheta akiwa kajilaza zake usingizi, kuna vibaka wakaingia pale na lengo lao ilikuwa ni kumuua kabisa. Wakachukua mto kwa ajili ya kumzima, lakini unakumbuka kuna nguvu ambazo waga zinamlinda Cheta. Huwezi amini walipigwa shoti moja matatizo sana. Pale pale wakaanza kuomba samahani. Nonye akaingia akauliza amemaliza kazi, bila ya kujua wamekutana na nguvu kubwa ambazo siku zote waga zinamlinda Cheta. Mungu waga mwachi mja wake bana. Na ndipo hapo Cheta akajua dada yake ana mipango mibaya sana juu yake. Siku inayofuatia ikabidi wakae kikao sasa. Nonye akaanza kuomba samahani kila kitu pale na nini, na pia akaanza kusimulia kila kitu ya kwamba yeye ndo alimuondoa hapa kwenye huu mtaa na akamhamisha mtaa wa mbali. Binti yake akaanza kumtafuta na katika kumtafuta akawa hali chochote, na ndipo hapo binti yake akawa amefariki. Cheta akawa anamwambia kama usingenifanyia hivyo leo binti yangu angekuwa hai, kama usingekuwa na wivu wa kijinga binti yangu leo angekuwa hai. Nonye akaomba samahani maskini, akasema ni shetani ilimpitia, lakini bado Cheta hakutaka kabisa kumsamehe. Akamtimua nyumbani kwake na akamwambia kwamba hataki tena kumuona nyumbani kwake. Yeye akabaki na mpenzi wake Kelechi, na inaonekana tayari kashamkubalia bana. Kwa hiyo siku hizi mambo ni shwari. Nonye akaondoka nyumbani akiwa na majuto makubwa kishenzi yani, na akawa anasema ni kweli roho mbaya ilikuwa upande wake, lakini pia alikubali shetani akamtumia. Sasa hivi anajutia sana makosa yake na anatamani walau angepata msamaha wa dada yake, lakini ndio hivyo dada yake alimtimua nyumbani, maana kuweza kabisa kuvumilia. Huyu ndo chanzo cha kifo cha mtoto wake. Eh bwana mwanafamilia, mpaka kufikia hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa The Mad Healer. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Hii movie inaisha, lakini mi naona Cheta angemsamehe dada yake tu. Ni kwa miaka mingapi kamlea na pia kamlea binti yake, leo kosa moja la wivu anashindwa kumsamehe kweli? Ilitakiwa kumbuke binadamu tujaumbwa kwa wakamilifu, kuna sehemu ambayo tutakosea. Ni jukumu lako wewe kumsamehe, japo sio lazima, ila msamaha una nguvu kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo mwanafamilia. Mi naona Cheta bora angemsamehe ndugu yake tu, asingemhukumu kwa kosa kama hilo. Yeye pia ni binadamu, hajaumbwa kuwa mkamilifu katika kila kitu. Wewe pia kama una golden comment yako mwanafamilia, unaweza ukaidondosha chini hapo. Niandikie golden comment yako chini hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mama rudi nyumbani, naomba twende wote. Nataka kutembea na wewe ukishika mkono wangu. Mama rudi nyumbani, nirudishie tabasamu langu. Nataka nikuite mama, kila siku karibu yangu. Sihitaji zawadi mama, sihitaji vitu vya thamani. Ninachotaka ni wewe uwe karibu nami. Nifundishe tena kucheka, nifute machozi usoni. Uniambie mwanangu usilie kama ulivyokuwa zamani. Mama rudi nyumbani, usiniache tena. Moyo wangu umechoka kukusubiri, lakini haujachoka kukupenda. Mama rudi